Mwalupoye Mwakazambwa Mwakasinda bulya ngulube.
Nimekuita hapa ili unihakikishie maneno yako.
Kusema kweli mimi nilibeba mimba.
Leo ndio siku yako ya kifo. Na kuua.
Kata kitu chake hicho haraka sana. Wewe unapinga amri yangu. Nasema kata, toa haraka. Toa!
Mwalupoye Mwakazambwa Mwakasinda bulya ngulube.
Kaka, hili tunalifanyaje? Tayari binti yetu kashaliharibu.
Mimi sikujua pori isiyoonyesha mwiba inaweza kumuumiza mtu mguu wake mwenyewe.
Hili tayari ni tatizo na sijui ni lipi lifanyike. Ubongo wangu kwa sasa haufanyi kazi.
Wewe ni mama wa watu wote, huwezi kuongea kitu kisisikilizwe. Muokoe mwanangu.
Unafikiri Mtemi atanielewa? Yeye ni kiongozi wa watu wote, sio wa familia kama ilivyo kwa sasa.
Maisha huwa ni hesabu na hesabu huwa ni maisha. Unapoamua kuanza safari, inabidi uende moja kwa moja bila kuangalia njia ina ugumu gani.
Una maana gani? Mbona unaongea maneno mazito kiasi hichi?
Babangu aliamua kunitoa kama zawadi kwa mlugaluga mkuu, lakini kwangu imekuwa ni safari ngumu mno. Na sijui nitafanya nini.
Mwiba ukisha kuchoma, njia sahihi ya kuondoa maumivu ni kuutoa. Sasa chagua mwenyewe, uutoe uepukane na maumivu, au uache uendelee kuumia.
Asante kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Kuna uwiano wa jambo bila kupatikana jambo. Sisi kwa hiki kinachoenda kutokea kwa mwenzetu, huenda akahukumiwa kifo. Je, kwa sisi tunaobaki ni kipi cha kutulinda? Ila naongea tu, huenda asifanyiwe kitu chochote kwa sababu ni mtoto wa wakubwa.
Hivi unafikiri kama ingekuwa mimi au wewe ungefika muda huu? Acha tuone Mtemi atasema nini, maana mfano mzuri utapatikana muda huu. Nadhani umenielewa.
Ukiona amenawa mikono yake, jua kuna msamaha, lakini asiponawa mikono yake, hapo hakuna msamaha kabisa.
Itamba.
Itamba.
Mlugaluga mkuu, nina jambo nataka unifafanulie.
Jambo gani hilo, kijakazi wa Binti Mtemi?
Unauonaje mwenendo wa utemi wetu?
Labda sijakuelewa, naomba unifafanulie. Unamaanisha nini?
Si Mtemi hayupo sawa katika maamuzi yake. Ana maamuzi magumu sana, mpaka tunaogopa. Tunahofia asije akatupata kama aliyompata Bitulo.
Wala usijali kuhusu hilo. Kwa kuwa mlugaluga mkuu nipo, hakuna kitakachoharibika. Nitalinda utemi wetu huu kama ahadi yetu inavyosema. Kwa hiyo naomba muishi kwa amani. Msidhani kwamba kuna kitu kibaya kingine kitakuja kutokea. Kuhusu Bitulo, ilikuwa ni bahati mbaya. Ni walinzi wetu tu walikosa uangalizi na namna yakaja kutokea namna hii. Kwa kuhusu nyie, wala msijali. Kuwa na amani.
Mimi naona kila mtu amekuwa kama kambale. Ndio maana Mtemi amechukua maamuzi magumu.
ili kila mtu amuogope.
Mimi naona msiwe na wasiwasi, kwa kuwa sheria za utemi huu zipo, nadhani hakuna kitakachoharibika. Ila na wewe naomba ujihadhari yasije kukuta kama aliyomkuta Bituro, kwa sababu Bituro alifanya mambo ambayo hayakuwa yahitajiki na himaya hii. Hivyo unatakiwa uwe makini. Mimi naona unaweza kuendelea na shughuli zako.
Nina mashazi. Aibu ni kama mwiba uliojificha kwenye tope. Unapokanyaga unashtuka kwa maumivu, lakini muda huo usijue kinachokuumiza.
Nahisi mama mtawala unamzungumzia Bituro. Lakini mama, wewe una uwezo wa kusimamisha kinachotembea kwa sauti yako.
Masikio yanayosikia hayawezi kupoteza kilichosikilizwa na masikio, ila moyo unaweza kuacha kilichosikilizwa na masikio. Mwaka 76 wenye macho walijifanya vipofu ili wasijulikane kwamba wameyaona yasiyostahili kuonwa, na wenye masikio walijifanya viziwi ili nao wasijulikane kwamba wamesikia yasiyostahili kusikilizwa. Sijui sasa nifanye nini ili niepukane na hii lawama, na hivi sijui litakalotokea.
Basi kama unalijua liko hivyo, ilivumilie, kwa sababu alikwepeki. Inabidi ulivumilie kama mtu anayekula pilipili, anaila kwa upendo kisha anaitupa mbali.
Mkono wenye maumivu huwezi kubeba kitu kizito.
Naomba unisaidie, nimeloa mwili mzima. Kama roho zilikuwa inabadilishwa, ningempa mwanangu, na ikafa ya kwangu, ikafa yake ikabaki.
Mzigo uliofunga wewe ndo najua uzito wake. Hapa sisi sote tunajua kwamba wewe tayari umeshafungwa.
Naomba unisaidie.
Sidhani kama kuna jambo la kuongeza hapo, maana utaratibu unajulikana.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulya ngulube mwakazambwa mwabunuke kulala no kulala.
Walala, karibu tupo. Utanisamee wifi yangu, najua umekuja kwa lile jambo. Wifi yangu, mimi sina silaha ya kupambana na hili. Ujue dawa ya moto, moto huwashwa na moto mwingine. Vile vile mafuta hayawezi kuuzima moto. Sina nitakavyokusaidia wifi yangu. Fimbo iliyoinama inashukia kwenye fundo, na ukishika pasipokuwa na fundo lazima iumbe. Hata mimi hii sheria nilizaliwa nikaikuta. Sitojuta kwa malezi yangu mabaya. Ningemlea vizuri, maumivu haya nisingeyapata.
Ni nani? Na mbona umevaa mavazi ya warugaruga?
Ni kweli mimi ni mrugaruga, nipo kwenye ulinzi.
Kawaida yangu huwa simhurumii mtu asiyejihurumia mwenyewe. Ukubali kutia amri au ni kushurutisha hadi ukubali kuwa chini ya ulinzi?
Haiwezekani. Kizembe kiasi hicho siwezi kukubali.
Lazima utii amri, la sivyo utaisha.
Mwakazambwa mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga. Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangulube mwakaza.
Tulia, tulia hivi hivi, ushaingia kwenye mtego, takuua. Tulia hivyo hivyo.
Mfunge huyu kamba tuondoke naye.
Mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.
Wakulia.
Nimeamini neno hili. Fimbo iliyoinama hushukia kwenye fundo, na ukishika pasipokuwa na fundo lazima iumbe. Hata mimi sheria nilizaliwa nikaikuta. Najuta kwa malezi yangu mabaya. Kama ningemlea vizuri, maumivu haya yasingenipata. Hapana, usijilaumu wifi yangu. Hakuna mzazi anayependa kulea mtoto wake ili aharibikiwe. Tatizo kizazi cha nyakati hizi kinachojiita kizazi cha nyoka, watoto wamekuwa wajuaji. Lakini niko na wewe wifi yangu, japo mkono wangu ni mfupi, nitajaribu kuunyosha ili nione utakapofikia. Nitakuhitaji baada ya siku 2. Sawa, mke wa mtawala, lakini naomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa ni wewe wifi yangu.
Hiki ni kibuyu changu cha kunywea ndimasi. Kuna vitu mnavyokuwa mnavifanya sivielewi kabisa.
Mtemi, nakuomba hao wasiuawe, waache waende popote pale watakapoona. Kumwaga tena damu ya mtoto wa ndugu yangu, tena kwa amri ya mme wangu Mtemi mtawala mwenyewe. Tafadhali Mtemi, fikiria mara mbili mbili.
Mama mtawala, hata ungejiamini vipi, kisogo hakiwezi kuwa mbele ya uso wako.
Huwa hakuna kinachoshindikana mbele ya mwenye kutabasamu. Maamuzi ya hasira huonyesha uso wenye imani. Lakini baba mtawala, ungewacha waondoke.
Ni vigumu mtu kuwa na kauli mbili mbili. Watu wote nao waongoza wanasubiri kuona nitatoa maamuzi gani, ili wajijulie wenyewe kwamba vazi nililolivaa linanienea. Lakini nitakapokuwa tofauti hawataelewa ninachokifanya nini. Kwa maamuzi haya ninayoyatoa siku ya leo, ndiyo maamuzi ambayo ningeyatoa kwako wewe kama ungekuwa limekutokea.
Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangulube mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.
Nitaufunika na nini uso wangu? Na anayepewa adhabu ni mtoto wa kakangu. Sijui nitamsaidia na nini mimi. Nimeshindwa kuelewa mtoto wangu.
Binti Mtemi, mbona uko peke yako na unaonekana una mawazo? Shida ni nini?
Ikingula, hivi nayo yasikia ni ya kweli? Eti Bituro ana mimba, ni kweli?
Ni kweli ulichokisikia. Najua umeumia sana. Hata mimi nimeumia kama wewe ulivyoumia. Lakini mwenye maamuzi ya mwisho ni Mtemi. Mimi siwezi kuzungumza kitu chochote.
Lazima ahukumiwe kufa.
Kaa chini. Kaa chini.
Wewe ni kama nani katika utawala wa Kadembwa?
Mimi hapa ni mkurugenzi na kwa amri.
Kufa au kuishi ni kitu gani cha thamani kwako?
Kuishi ndo thamani yangu.
Maisha ni gharama, na mimi huwa siachi maisha ya mtu kuishi alafu wengine wanateseka. Ila kuna jambo moja la kukusaidia katika maisha yako. Je, uko tayari?
Ni jambo gani hilo linaweza kuokoa uhai wangu?
Je, unaweza kutusaidia namna ya kuingia kambini kwenu ili kumpata kiongozi ambaye amejivisha madaraka ya mtu mwingine?
Hilo ni sawa. Kufa siko tayari, na siko tayari kuuza kisio stahili. Moja hailingani na mbili. Mimi niko peke yangu, nyuma yangu kuna watu. Kwa nini niumize watu?
Wewe ni mtumwa tu, subiri kutumwa.
Itamba.
Itamba mwarupuye mwakasinda bulya ngulube mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga. Mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokulala nokuponga yapangile kulonga.